Na mtazamaji, umewadia sasa wakati wa kuingia kwenye jukwaa la afya, na kama nilivyokueleza tulipokuwa tunaanza awali ni kwamba hii leo tutakuwa tunazungumzia ugonjwa wa arthritis ama wenyewe Waswahili wanasema baridi yabisi. Ndani ya studio tayari wageni wameshafika. Kama tunaweza kuwaona hapo, tunaye Dr. Geoffrey Rotich ambaye ni mtaalamu wa mifupa, tayari amekuja na vitu vyake, atatueleza vile ni vitu gani, ni mili yetu iko hivyo, inafanya kazi gani, vikiathirika inamaanisha nini katika miili yetu. Na hapa pembeni mwangu ninaye Masi Mwangi. Masi mnavyomuona hivi sasa alikuwa ameathirika na ugonjwa wa arthritis na pia ameniarifu kwamba amefanyiwa marekebisho ya mifupa fulani katika mwili wake. Kwa hivyo atatueleza ni kitu gani ambacho kilitokea, ilifikia wakati gani mpaka ikabidi hali iwe namna hiyo. Na bila kusahau, ama kama kawaida ya jukwaa la afya, tunapenda sana tukujuze tu kuhusiana na lishe yako. Na katika masala ya arthritis, Betty Okere ananiambia kwamba lishe ni kitu muhimu sana, ni kiungo muhimu sana. Kwa hivyo baadaye atakuwa akitupeleka hatua moja hadi nyingine kutueleza, je, ni vitu gani ambavyo vinatuweka katika hatari ya kupata ugonjwa huu. Iwapo utakuwa umepata ugonjwa huu, ni vyakula gani ambavyo viepuke, ama ni vyakula gani ambavyo unastahili kuvitumia kwa wingi ili kurekebisha ile hali ulionayo. Daktari Geoffrey Rotich, pengine nitaanza na wewe, tupatie takwimu kidogo tu kuhusiana na idadi ya watu ambao wameathirika pengine na ugonjwa huu humu nchini na hali iko namna gani hadi kufikia sasa kulingana na taaluma yako na wale wagonjwa ambao unawaona hospitalini.
Asante sana Mwanahamisi. Ugonjwa wa baridi yabisi hutokana na vitu vingi sana maishani, na haswa huwa tunasema sio ugonjwa vile, manake ni hali ya maisha. Lakini kuna magonjwa yanayoleta hii shida na inahusisha viungo vya mwili sana sana. Utapata kwamba hatuna ile kiwango cha watu ambao wanaoumia hii ugonjwa, kwa vile hatuna ile kitu inaitwa database ambayo inaweza saidia kujua kwamba ni watu wangapi wanaumia ama wanapata hii ugonjwa wa arthritis. Ugonjwa wa arthritis ni ugonjwa ambao unaweza inachangia makubwa sana kwa watu wakubwa ama wazee kupata maumivu kwenye viungo vyao vya mwili. Sana sana tunapata kwamba viungo vya mwili vinavyoathirika ni viungo kubwa kubwa kama magoti ama upande wa nyonga ama mabega. Sehemu mingi ya mwili ama viungo vingi vya mwili ambazo vinatumika sana wakati wa kutembea, wakati wa kushika vitu ama hata vile kucheza, ama ukiathirika na magonjwa mengine ambayo yanahusisha mwili, unapata kwamba kwenye viungo vya mwili kuna maumivu.
Sasa daktari, nilitaka kupata takwimu ili tuweze kujua hali hii imekithiri namna gani. Kwa hivyo pengine kama hakuna takwimu ambazo zimeratibiwa katika shughuli zako za kila siku, tuseme pengine kwa mwezi unaweza kuona wagonjwa wangapi ambao wameathirika na arthritis, ama kwa mwaka unaweza kukumbuka kwamba ni wagonjwa kama wangapi ambao wanakuja kutafuta tiba ya tatizo hili la arthritis.
Asante tena. Unapata kwamba kila siku, kila saa napoona wagonjwa katika kliniki, unapata kwamba kuna mgonjwa ambaye kuna ugonjwa wa arthritis. Na hii haihusishi kwamba ni wazee peke yake ama watu ambao wameishi umri mkubwa, lakini unaweza pata watoto pia ambao wanaingia na arthritis.
Watoto wa kama umri gani?
Watoto, kuna watoto wako na arthritis. Sasa arthritis haimaanishi kwamba kuna types mingi ama kuna ile ya watoto na kuna ile ya wazee. So unapata kwamba kuna ile ya watoto ambayo inaingia kwa nguvu sana, na hiyo inaitwa rheumatoid arthritis. Hii ni ugonjwa ambayo hutokea kwa kijinsia ya kifamilia saa zingine. Ama kuna vitu inaitwa antibodies kwa mwili ambayo inaanza kuuma sehemu za viungo vya mwili. Na hiyo sasa ndio unapata kwa watoto wadogo. Lakini nao pia hiyo ugonjwa unaweza pata kwa watu wakubwa pia. Inaweza kuanzia miaka 40 na kwenda mbele ama 60 na kwenda mbele. Na hiyo inajulikana sana kulingana na vile sehemu yao ya mwili inakaa. Alafu kuna arthritis aina nyingine ambayo sasa haina sababu. Manake huwezi elekeza mtu kusema kwamba hii sasa imetokana kwa sababu ya Kuumia manini. So unapata kwamba kuna type ya arthritis inaitwa osteoarthritis. Hiyo inatokana na umri. Ukiwa
Hiyo ni sawa na osteoporosis ama ni tofauti?
sio osteoporosis ni tofauti. Osteoporosis unapata kwamba mfupa inakuwa nyepesi.
Okay.
Inakuwa nyepesi sana, unaweza pata viungo vya mwili pia inaanza kuathirika kwa sababu ya osteoporosis.
Sawa sawa. Komea hapo kidogo, manake naona tayari tushaanza kuingia mzima mzima. Tupate mapumziko kidogo tu, tupate matangazo kutoka upande wa pili, alafu tukija mgeni wetu hapa pia naye atazungumza nasi Masi, alafu pia mtaalamu wa lishe atatueleza pia mengi tu kuhusiana na yale ambayo yanachangia tatizo hili. Manake daktari amesema ugonjwa huu hauathiri tu watu wazima. Dhana imekuwa kwamba ugonjwa wa arthritis ni ugonjwa wa wazee, sivyo daktari? Watu wengi wamekuwa wakifikiria kwamba ni wazee peke yake wanaathirika, lakini kumbe hata watoto wadogo nao pia wanaweza kuathirika na tatizo hili.
Ndivyo.
Mengi tutakuwa tukiyachambua baada ya muda usiokuwa mrefu. Usende mbali, na iwapo utakuwa una swali lolote kwa daktari, kumbuka kwamba nambari zetu za arafa ni 22422. Muulize swali daktari, muulize swali mtaalamu wa lishe, na pia ukipenda muulize Masi swali baada ya kuwa atatueleza safari yake imekuwa namna gani. Wako hapa wataweza kukushughulikia. Tunarejea muda usiokuwa mrefu.